فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita jicho la kusogelea, shetani anakuvuta. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Vipi hali shehe?
Alhamdulillah.
Uko sawa?
Uko
Bwana vipi? Maana tangu nimekuja natokea kule mpaka nimefika hapa na kuona upo, yani umetulia sana, angalia simu kama uoni. Una nini shehe wangu?
Kawaida tu shehe wangu, nafikiri mimi na nini? Tupo mtandaoni na kaangalia tu mazingira na nini, maisha ndo haya haya tu.
Kipi kimekusibu?
Hamna kilichonisibu. Nimetulia tu, unajua tena maisha yalivyo. Maisha yalivyo ni kuishi vizuri tu na watu na nini. Hata hizi simu unazoziona hizi, kuna watu tunaishi nao watu wafahamu na nini, tunasalimiana.
Ndio.
Ingawa kuna baadhi ya watu kitu kusalimiana ni kupeana salamu kwao kimekuwa kama vile, yani kama vile unamlazimisha mtu au vipi. Kuna jirani yetu mmoja hapa nyuma hapa ana tabia fulani hivi, yani wewe unaweza, yani ana dharau fulani hivi, unaweza kumsalimia yeye asikuitikie salamu yako.
Ndio.
Lakini mimi namsalimiaga tu. Na mimi ndo nilivyo, yani mtu hata kama asipoitikia salamu yangu mimi namsalimia tu.
Da.
Kwa hiyo jamaa ana tabia hizo za ajabu ajabu, nini ukimsalimia itikii, lakini mimi namsalimia kama kawaida she.
Bwana wajifanya una huruma sana mieyusho kinoma.
Mimi tena.
Ah, hauna maana. Yaani mimi hapa nimepita au nimerudi, mtu anisalimie, aje nisalimia, akinisalimia nitamuitikia. Na asiponisalimia basi na mimi simsalimii. Tutamwangalia tu. Na sio vijana wenzangu tu, hata kama ni mzee. Yaani mzee kaja hapo, kwa mfano mimi nauza duka, kaja kasalimia na mimi nitamjibu. Hajasalimia, twende nunua bidhaa ondoka. Usimfagilie mtu, maisha ndo haya haya. Kaburi moja tu. Dunia tunapita, sio ujiogope, usijiogope wewe kijana bado. Pambana. Yaani usimfagilie mtu. Mtu akufuata kusalimia, basi na wewe mjibu. Mtu akufuata kwa kuchekelea na wewe mchekelee. Kakunini? Kwenda. Hakuna kumnini.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maongezi yako kwamba wewe mtu akicheka na wewe unacheka naye, asipocheka na wewe ucheki naye.
Mimi simuogopi mtu. Mimi
Akiongea akikuongelesha na wewe unamuongelesha, asipokuongelesha yani hivyo yani.
bwana una huruma sana. Maisha hayo hakuna siku hizi. Mimi kuna bwana mmoja hapo mtaa nyuma hapo. Juzi nimekaa eti kapita tu, bwana sijui ya nini. Nimeangalia tu. Na ni mtu mzima. Maisha ndo haya haya.
Hivi ndugu yangu nataka nikwambie swali, nataka nikwambie swala moja.
Niambie.
Unajua katika maisha, yani mtu anapokufanyia jambo sawa, Kama ni zuri mrudishie zuri, na kama ni baya usilipize ubaya.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa sababu hiyo statement ambayo unaniambia hapa na mpangilio wa maisha yako ambao unavyojiendea kwamba mtu akicheka na wewe unacheka naye, asipocheka naye. Na hili jambo sio kama ni kama ndo katika jamii au vipi. Hili jambo hata sisi Waislamu tumefunzwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Katika hadithi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliwaambia masahaba na Waislamu wa kawaida kwamba la takunu immaa, yani msiwe kama wale immaa. Faqalu, wakauliza masahaba, man hum ya Rasulullah, yani immaa ni watu wa design gani? Yani ni watu wa kina nani yani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, in ahsana nnasu an tuhsinu, yani hao immaa wakifanyiwa wema na watu, an tuhsinu, na wao wanarudisha ule wema waliofanyiwa, kwa maana wanalipiza ule wema waliofanyiwa. Wa in asau, na wakifanyiwa ubaya, an tuidu isaatahum, wanarudisha ubaya vile vile. Hao ndo immaa.
Ima.
Immaa, Mtume anasema. Sasa masahaba akamuuliza Mtume, sasa tufanyaje? Tufanye vipi? Anatushauri nini bwana Mtume? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, in ahsana nnasu, mkifanyiwa wema na watu, antuhsinu, na nyinyi rudisheni wema. Wa in asau, na watu akiwafanyia ubaya, alla tuida isaatahum, msilipize ubaya wala msirudishe ule ubaya waliokufanyieni.
Ndio.
Kwa ndugu yangu mimi nakusihi ndugu yangu, kama Muislamu mwenzangu ama ndugu yangu katika imani, wewe mtu umemsalimia hakuitikia salamu yako, Wewe endelea kumsalimia, silipize ubaya mliofanyiwa.
Ndio.
Hayo ndo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mimi hata ujamaa asiponisalimia, mimi namsalimia tu. Umeelewa? Ameitikia, hakuitikia, kheri. Hayo ndo mafundisho yetu sisi. Sasa ukisema kwamba mimi akicheka na mimi nacheka naye, asipocheka na mimi sicheki naye, sasa utakuwa unafanya nini? Utagombana na wangapi sasa shehe? Na wengi katika jamii zetu tulizokuwa nazo katika zama hizi ndo tupo hivyo. Mtu kabisa mbele za watu anazungumza, mimi mtu akiongea na mimi naongea naye, asipoongea na mimi na mimi siongei naye. Hayo sio mafundisho ya Bwana Mtume hayo.
Ngole bwana nikamwombe msamaha bwana. Maana yake
Ikiwezekana kumomba msamaha, ikiwezekana tunaweza kuanza tu kumsalimia basi. Kwa sababu
twapitana tu, yani kila muda tukikaa twapitana tu.
Mtume anasema afshu salamu bainakum.
Hatusalimiani. Akija tu basi tunaongea mambo ya kawaida lakini hatusalimiani.
Basi kama kwa mnaongea haina shida, we msalimie tu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu kati yenu. Salimianeni tu, inatosha sheikh. Kwa hiyo ndio hiyo.
Bwana shukrani sana bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Umenifungua sana.
Karibu sana, usijali, ndio tulivyo. Sisi ni umma bora kwa sababu tunakatazana mabaya na kuamrishana mema. Kwa kawaida ndugu yangu, usijali wala nini.
Shukrani sana bwana. Bwana shukrani sana bwana.
Sana ndugu yangu. Tupo pamoja kaka.
Mungu akuweke bwana.
Usiwe na wasiwasi kabisa, mimi ni ndugu yangu, karibu sana.
Shukrani sana. Asante.
Basi, nashukuru bwana.
Basi tutaonana naingia hapo nyumba ya pili hapo.
Basi kheri, karibu bwana. Mimi nipo kidogo hapa.
Inshallah. Asante sana.
Haya.
Hapo.
Hii ni TV yetu sisi waumini, hivyo jukumu